Natumaini wewe sio mgeni katika channel hii ya YouTube na umekuwa ukijifunza mara kwa mara. Naomba nikushukuru, asante sana kwa kuchagua kujifunza na kuwa rafiki yangu na kuwa familia yangu na kuwa mmoja wa watu wanaopenda kujifunza katika channel hii. Natumaini video nyingi umezitazama, na kama hujatazama nyingi, basi bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe hapa ili uweze kuwa memba wa kudumu. Iko sehemu ya kuandika message, andika. Wewe ni shahidi, kuna watu wengi sana huwa nawajibu. Nafahamu wako watu wengi sana, lakini kuna nyakati nikipitia nina swali ya watu na kushukuru kwa vitu walivyoulizwa na kwa appreciation walizozifanya. Naomba nikushukuru sana, asante sana kwa kuwa mmoja wapo wa memba wa kushiriki kutafuna chakula ambacho Mungu amekiweka ndani yangu ili niweze kukufundisha. Asante sana kwa sababu kuna wengi wananiombea, wengi wananiambia tunakuombea, tunatamani madini haya yaendelee kushuka. Thank you very much. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Naomba nikufundishe topic moja muhimu sana leo katika mahusiano, especially kwa wanaume. Nimekuwa nikipata cases au complaints za baadhi ya wanaume kwamba mimi natongoza wanawake na natamani kumpenda mwanamke, lakini wananiacha, lakini nashindwa kukaa nao, mahusiano yangu hayadumu na nashindwa kuelewa, hela nayo, hichi nacho. Sasa naomba nikwambie, ili uweze kukaa na mwanamke, issue sio pesa. Ili uweze kukaa na mwanamke, issue sio nafasi yako, sio cheo chako, sio umaarufu wako. Kuna vitu ukishindwa kuvifanya, wanawake watakukataa, wanawake watakushindwa, watakupinga, watakukwepa. Na leo nataka nikufundishe topic muhimu kabisa, sababu tatu zitakazokufanya ukataliwe na mwanamke. Sababu ngapi? Tatu zitakazokufanya wewe kaka ukataliwe na mwanaume. Najua na wanawake, najua unatamani kuoa, unatamani kuoa, unatamani mchumba, unatamani, unaona umri wako umekwenda, lakini unashangaa mbona wanawake wanakukwepa? Mbona wengi wanapata wanawake, wewe wanakukimbia? Sababu hizi tatu zingatia sana, ni yamkini ndio zinafanya wanakukwepa, ndio zinafanya wanakukimbia. Unashangaa kwa nini na balaa gani? Usimtafute mchawi. Mchawi yawezekana ni wewe mwenyewe. Hizi sababu tatu zitakusaidia sana. Sababu ya kwanza, kila mwanamke anatamani mwanaume ambaye anaamsha ari kwake. Sasa kama wewe unapokuwa naye huamshi hamasa, huamshi ari, unamfanya anakuwa bored. Maneno yako unavyoongea anakuwa bored, vitendo vyako unakuwa bored, attitude yako anakuwa bored, michango yako na comments zako anakuwa bored. Huna jokes, huna vichekesho, hufanyi hamasa, you don't bring life, you don't bring value kwenye life yake. Anaona anaboreka kuwa na wewe. Naomba nikwambie, anaweza akala zawadi zako, akachukua simu yako, akachukua zawadi zako, mitoko yako, lakini ukashangaa anapojoka, kwa sababu they don't want to get bored. Kuna sentensi ya Kiingereza inasema boredom is death to a woman. Boredom is death to a woman. Kuboreka ni kifo kwa mwanamke. Hawapendi kuboreka. Na ndio maana utakuja kugundua watu wengi ambao wanapenda, wanavutiwa sana na wanawavutia sana wanawake. Utakuta somewhere they are charming, they are making fun, they are making life, they are bringing life to them. Sasa sio unaboreka tu, umekaa hapo unasoma tu neno la Mungu, unaonyesha wewe ni mtumishi, wewe una akili sana, wewe ulifaulu sana, unajisifia wewe tu. You don't bring life to them. Watakukwepa, watakuacha kwa sababu unaboa. Jambo la pili au sababu ya pili, utakapokuwa ndio boy. Kuna wakaka wanafikiri kwamba ili uweze kumpata mdada ukubali kila anachokisema. Kwamba hichi sawa, twende huku sawa, utanisindikiza sawa, utanisaidia sawa, unaonaje hichi sawa, nipe ushauri, wewe endelea tu. If you become a ndio boy, a yes boy, dada wadada watakukimbia. Why? Kwa sababu by nature every woman is expecting a leader. Kila mwanamke anategemea kiongozi ndani yako wewe mwanaume. Kila mwanamke anategemea advisor, mshauri ndani yako wewe. Anategemea counselor, mshauri ndani yako wewe. Anategemea guide ndani yako wewe. Sasa wewe unakubali kila kitu, unakubali kila kitu. Mwisho wa siku anaona, now, am I becoming a husband? Je, mimi ndo nakuwa mume, mimi ndo nakuwa baba wa watoto? Huyu hata hutoi ushauri wowote, uongozi chochote, unakubali, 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 unakubali. Hawapendi. Wanataka waone ukichukua nafasi, ukichukua majukumu, ukisimama kwenye nafasi yako as a man. Na mwisho tatu, unapolazimisha sana, unapomganda sana. Sasa bahati mbaya wakaka wengine hawajui, anafikiri unapoganda sana mdada ndio watajua unampenda. Let me tell you, you are doing wrong. You will lose that woman.
Usimgande sana, eh? Uko wapi? Unafanya nini? Utarudi saa ngapi? Nikufuate na kusubiri? Hapana, usiende, usiende huko, usihusiane nao. Unamwekea mipaka, unamwekea limit. Naomba nikwambie, ataondoka. Wivu wa kupindukia ni shida, wanawake hawapendi. Wewe unafikiri ni raha kwao, atafikiri unampenda. Let me tell you, they hate that, they don't want that. Hivi vitu vitatu vitakusaidia kuepuka kuachwa, kupigwa chini mara kwa mara na kukimbiwa na wanawake. Mwisho wa siku ukiweza kuvibadilisha, ukawa unaweka furaha ndani yao, unaweka life ndani yao, unawashauri, wewe sio ndio boy, mara nyingine unawaelekeza, mara nyingine umgandi sana, unampa nafasi, they will love you and you will have one, na utaendeleza maisha yako vizuri kabisa. Take it from me. Naitwa Dr. Chris Mauki.